الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه والعظيم سلطانه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض وما بينهما كما يحبه ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليك سيدي وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آلك وصحبك ومن والاك إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم آمين. Ambali kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu shafi'u wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah jalla fi'ala, semeni amin, kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fi firdausi al'a, atukutanishe tuseme pamoja amin. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika miaka au katika enzi vigumu mtu kufahamu mambo mengi sana ambayo yanayojiri katika maisha. Enzi hizi kama hatutaziambatanisha na kitabu cha Allah na sunna iliyotakasika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukaishi kwa muradi wa Allah, tukatembea kwa muradi wa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, muttabi'ina linahji salafina salih, tukafata mwenendo wa wema waliotupita, basi bila shaka maisha yetu yatakuwa ni maisha ya raha, maisha yenye kufurahisha, maisha yatakayokubali lolote lile ambalo litakalokusibu, kwa sababu utalielekeza moja kwa moja kwamba kilichonipata haikuwa kabisa kinikose na kilichonikosa haikuwa kabisa kinipate. Sallu ala Muhammad. Tumekaa katika wakati ambao watu wengi sana badala ya kulaumu nafsi zao na kubadilika kwa nafsi zao, wanatuhumu zama au wanatuhumu siku au wanatuhumu miaka na siku wanazoishi. Ndugu zangu Waislamu, siku ni zile zile, miaka ni ile ile, wiki ni zile zile na miezi ni ile ile. Mwaka una miezi 12, mwezi una siku 30, wiki ina siku 7, mwezi una wiki 4, kama ilivyokuwa katika enzi za Mtume. Hakuna kilichobadilika, ina maana hakuna kipya. Lakini ni nani walio change? Ni nani waliobadilika? Mshairi anasema, naibu zamanana wal aibu fina wama lizamani min aibin siwana. Tunaitia aibu zama tunayoishi katika wakati ambao zama haina aibu yoyote ile. Naibu zamanana wal aibu fina.
Aibu kubwa ipo katika nafsi zetu, kwetu sisi wenyewe tuliobadilika. Wama li zamani, na hizi zama hazina aibu nyingine isipokuwa sisi tuliobadilika kuwa ni aibu ndani yake. Ina maana tunaobadilika ni sisi na sio zama. Tukirudi nyuma, ndugu zangu Waislamu, na wala sio muda mrefu sana, kama ni miaka 5 au miaka 10, tutagundua kwamba tulikuwa tunaishi maisha yaliyokuwa bora sana kuliko haya sasa. Na nakusudia katika upande wa kujuana, katika upande wa kuunga undugu. Leo asilimia kubwa ya Waislamu, baada ya kuonekana mitandao mingi ya kisasa, undugu umekatika. Imekuwa wametosheka kuwasiliana baina yao kwa kutumia mitandao mbalimbali inayojulikana. Kufuata nini? Maendeleo. Maendeleo haya, ndugu zangu Waislamu, mara nyingi sana kama hatutoelewa maksad, kusudio la walioyatengeneza, tukaelewa malengo yao, basi tutakuwa daima tunapelekwa mbali kabisa na mwelekezo wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ngapi tunasema kwamba zama zimebadilika na dunia imekuwa sio ile, na zama zimebadilika hadi tukawa hatuelewi mambo mengi sana ndani yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, hiya nufusu allati taghayyarat, wallahi zilizobadilika ni nafsi za binadamu, zile nyoyo asli alizotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mili yetu tulipozaliwa, hadi hapo kabla haijaja mitandao mbalimbali iliyotuweka mbali na kujuana na kuunga undugu, tulikuwa katika kheri zilizokuwa kubwa kabisa. Juzi juzi hapa nimetoa mfano wa ujirani baina ya Waislamu leo, nikarudi nyuma kwa fikra zangu pale tulipokuwa zamani. Hauoni aibu kabisa kwenda kwa jirani yako kutaka chumvi au kumwambia nataka nyanya mbili tatu za mchuzi. Leo jambo hili katika mitaa mingi au imekuwa ni aibu kubwa uende kwa jirani ukaombe chochote. Una khiari ukae hivyo hivyo bila chakula cha mchana, lakini jirani simsogelei kwa sababu unajua utaaibika, utafedheheka, utatangazwa, utasemwa, uta. Na huu hakika yake, ndugu zangu Waislamu, ndio ndivyo walivyokusudia makafiri kuusambaratisha Uislamu kwa kukata yale mawasiliano baina ya ndugu na baina ya majirani, hadi kila mmoja utafikiri anamwambia mwenzake lakum dinukum waliya dini. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, zile tabia na mila tulizokuwa nazo zamani nyingi zimepotea. Imekuwa ujirani wa misimu, imekuwa undugu leo inafika mida mirefu sana, watu leo hawaonani kwa hoja ya kwamba inatosheka tunaonana na kuzungumza masaa 24 katika grupu la mtandao fulani. Wallahi ndugu zangu Waislamu, jaribu au jaribuni, hebu zifungeni muda fulani katika nyumba zenu simu. Wallahi juzi hapa nimepata mawaidha makubwa katika karikatea moja, nimetumiwa mchoro fulani, nimetumiwa mama amekaa na telefoni katika kochi la sebleni, na mtoto mmoja anakuja kumuuliza mama yake, mama, tutakula nini leo? Mama hana habari wala hajibu. Mama, tutakula nini leo? Mama hana habari. Na huo ndio ukweli wenyewe. Maanake mama leo unaweza kumwambia nikutie kibao, akasema naam, wewe hamna wasiwasi kabisa, kwa sababu hana habari. Mama, tutakula nini leo? Anatokea mtoto mwingine anamwambia labda umtumie message katika WhatsApp ndio atakujibu, lakini hivi hivi usitegemee, kwa sababu katika WhatsApp ataona umemtumia message.
Lakini hivi hivi ni vigumu sana kukujibu, huenda akakujibu jibu ambalo halielekei kabisa na swali ulilomuuliza. Nafsi ndiyo zilizobadilika, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu anasema hivi: Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu haghairi, habadilishi yale yaliyomo katika watu hadi wao wabadilishe yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Ina maana tukienda katika mwenendo ule aliyotutakia Allah, Allah atakuwa na sisi, lakini tukibadilisha naye atabadilisha. Tutaanza kuhisi dhiki. Mtoto wako leo anapokuja kuomba kitu au kuzungumza na wewe, unahisi dhiki kwamba huyu mtoto ananichelewesha au ananishughulisha na kuandika risala. Ikawa mtoto hana nafasi katika hiyo. Bali inafika katika nyumba za Waislamu leo, kila mtoto ana chombo chake cha kisasa. Kila baba, kila mzazi katika nyumba hiyo ana chombo chake cha kisasa mkononi. Kwa hivyo imekuwa hawazungumzi ila kwa nadra. Ndugu zangu Waislamu, zama ni zile zile, waliobadilika ni sisi, waliobadilishwa na makafiri ni sisi, hadi tukafika katika hali za kusikitisha sana. Imefika wakati, ndugu zangu Waislamu, tunajiuliza, hali sisi ni sisi wale tuliokuwa zamani? Unafurahi sana, unaisubiri kwa hamu ile weekend ije au fursa adhima ije ili umtembelee dada yako au kaka yako, au uende kwa mjomba au uende kwa jirani, au mkae wanawake na majirani zenu katika kahawa ya asubuhi saa 10 au saa 4 ya asubuhi, mnazungumza pamoja nyie kwa nyie. Wallahi utafikiri nazungumzia ndoto. Kan ya makan fi qadim zaman. Na mambo haya ndugu zangu Waislamu, wallahi tallahi, unazungumzia yalikuwepo kabla ya miaka 9 10 sana sana, bado yalikuwa yapo, lakini baada ya tafratun sinaia, baada ya kuwepo mitandao mbalimbali ya simu za kisasa, wallahi mambo mengi sana yamepotea, hadi mtoto leo anatosheka kuwasiliana na mama yake kwa njia ya simu, hadi imefika wakati mama akiomba chochote, mama nitumie akaunti yako, nitakutumia hapo hapo kwa simu. Mama ambaye alikuwa ana hamu sio ya pesa zako, bali uje umbusu kichwani, baba umbusu begani, baba au mama umkumbatie kwa hanan, kwa mapenzi makubwa. Lakini leo umetosheka kumkumbatia kwa mbalimbali kwa njia ya message, hata zile pesa ambazo labda huenda mama au baba akawa na haja nazo, kwa sababu katika simu yako ya mkononi uko pale kwa pale umetuma katika akaunti yake baba, tayari pesa zipo katika akaunti yako. Naibu zamanana wal aibu fina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, mimi sikatai kwamba kuwasiliana kwa njia za message ni aina fulani ya kuunganisha undugu, lakini isitushughulishe na ile asli original ya kutembeleana. Kuunganisha undugu kuna namna nyingi, lakini inabaki original ile ambayo waliokuwa nayo Bwana Mtume na sahaba zake sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi ta'ala alaihim jamia, kwenda hasa kufunga safari kwa nia ya kwenda kumuunganisha baba, kwenda kumtembelea mama, kwenda kumuona mjomba, kwenda kwa shangazi, kwenda kwa jirani, kwenda kwa shoga yangu au rafiki yangu. Yote haya ndugu zangu Waislamu leo yakadu yakunu maaluma. Ndio maana hata vikao vyetu ndugu zangu Waislamu vimekuwa havina utamu, kwa sababu hata katika vikao tunavyokutana au katika hafla za kifamilia au maharusini, Katika wakati nitakiwa watu wote wafunge simu zao waanze kufurahia, bibi harusi kaingia, bibi harusi katoka, sijui labda wamuimbie bibi harusi, labda hili labda lile. Unakuta asilimia kubwa, labda laiti upatiwe bahati upige picha lile holi la harusi au sehemu ya furaha ya harusi, utakuta sio chini ya asilimia 70 hadi 80 wote wana simu zao za mkononi mkononi. Yule kapiga picha, yule katuma message, yule anamchekea wala hacheki, kama wanaosema nusu mdomo, na anamtazama robo jicho. Ndugu zangu Waislamu, hakika ni misiba mikubwa hii. Misiba tunaingia katika vikao vyetu, hatuzungumzi neno moja au sentensi moja ya maana hadi atoke bibi mkali au babu mkali akasema hivi, fungeni vyombo vyenu hivyo, tukae tuzungumze, ndio baada hapo mtaelewana. Lakini majibu ya mkato, maneno yasiyoeleweka, unajibu majibu ambayo saa nyingine unasema wewe ndio ulijibu, wallahi, kwa sababu ulikuwa hauko pale. Mimi nimejibu hivyo kwa sababu ulikuwa akili mbili wakati unajibu, jicho kama kinyonga, jicho huku jicho kule. Ndugu zangu Waislamu, hali inazidi kuwa mbaya. Tunasema kwamba watu ndio waliobadilika, tunatuhumu wengine, fulani kabadilika, lakini tunasahau kwamba sisi wenyewe kwanza ni asli ya kubadilisha watu kwetu sisi. Mtoto uliokuwa naye nyumbani saa zote unacheza naye, mtoto leo amekuwa hakuoni, hachezi na wewe. Wewe kumbuka, hata tukizungumzia kabla sijasahau watoto wetu leo, wallahi hali inasikitisha. Katika wakati mtoto anatakiwa achezee mchanga ili immune system, kinga ya mwili iwe imara, katika wakati ule ambao tulikuwa tukuchezea udongo, tunarudi tope tupu, labda miguu tunapigwa, lakini kwa kipigo kitamu sana kimetutia adabu ya kwenda sijui labda ule mchanga kwa tairi la gari, baba katoka safarini, umechukua kwa kidole umeramba, yani mchezo ile, tukapata kinga ya mwili sawa sawa. Leo watoto wetu asilimia kubwa, ndugu zangu Waislamu, wanachezea nini? iPad, iPod. Na nani anayelipa? Ni yule mzazi ambaye mwenyewe anatakafal kwa neno I paid. Ndugu zangu Waislamu, watoto vile vile wamechangia au tumewaacha wachangie kuwatoa katika ile muradi ambayo aliyotakia Allah. Tena tunakuja kulaumu, tunalaumu watoto wa zama hizi baada ya kusema watoto wa wazazi wa siku hizi, kwa sababu mtihani mkubwa ni kwa hawa wazazi walipowaacha watoto waondolewe na maendeleo katika dini yao, ndivyo tukafika katika hali ya kusikitisha kama hii. Mtoto leo hataki kukaa na wazazi wao. Ikiwa ana ijaza off ya weekend siku mbili, jambo la kwanza atakuomba mama, iko wapi iPad yangu? Lakini zamani anasubiri kwa hamu yule mtoto, itafika lini weekend ili tupate kutoka mimi na baba na mama twende hadika. Allah yarham ayyam zaman. Wanasubiri kwa hamu watoto zamani, lini itafika weekend twende tukacheze na binamu zetu, watoto wa ammi, watoto wa khalti, twende kwao siku moja tukalale huku. Leo yote haya yanakuwa fi khabari kana kan ya makan fi khadimi zaman. Mnaona hatari tunayoelekezwa ndugu zangu Waislamu, tunaelekezwa wapi? Ndio maana tunapotuhumu wenzetu, kwanza tuzione nafsi zetu. Faindama natahimu al-akhar wa nu'atibuhum kathira, unzur ila taksirina nahnu, tuone kwa taksiri zetu sisi wenyewe, tumefika wapi katika kuunganisha huu undugu, katika kiwango gani tumekuwa sisi ni wakataji ndugu bila kuhisi. Fahal asaitum in tawallaytum fil ardi an tufsidu fiha wa tuqatti'u arhamakum, na kuwaje mnapopata utawala au mkapata maendeleo katika dunia mkafanya ufisadi juu yake kisha mkakata ndugu.
Ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, hao ndio waliolaniwa na Allah wanaokata ndugu. Nakwambia Mtume ana hadithi yake, ndugu zangu Waislamu, anasema hivi: la yadkhul aljannata qata, hatoingia peponi anayewakata ndugu zake. Ule yale maisha ya maisha mepesi laini yaliyokuwa baina ya ndugu kwa ndugu, baina ya jirani kwa jirani, leo yako wapi ndugu zangu Waislamu? Tumekuwa tuna mahafla mengi sana ya kifamilia ambazo hazipo kabisa katika sheria. Tuna idi ya mama, tuna idi ya kuzaliwa, tuna idi ya maji, kuna idi baki tufanye bado idi ya mbatata za urojo, idi ya hiki, idi ya yule, idi miladi, idi. Bado Waislamu leo wanaingia mpaka idi Christmas. Hadi ndugu zangu Waislamu, yalivyokithiri maidi, hebu tafakar ewe Muislamu, wallahi tallahi, hadi idi yenyewe ikifika imekuwa ina utamu tena. Imekuwa idi ni jambo si idi tu, yani mtu namkuta, wallahi ndugu zangu Waislamu, ilikuwa mustahil, haiwezekani tena, haiwezekani umkute mtu amelala siku ya Idi, lakini leo watu wanalala, anakuja kuamka kusali dhuhuri. Zamani unaisubiri kwa hamu ile Idi, kwa sababu utaenda huku kuamkia kule utatoka mtaani kwa sababu ya Idi ya watoto unaotafuta wenyewe. Leo akija wameshakuja malauni hawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamaatna, hata ile mikusanyiko yetu au mikutano yetu, ndugu zangu Waislamu, angalia tumeshakuwa na maplastic smile. Hata zile tabasamu zetu zimekuwa za kuzibasi tu, ili mradi huyu mtu aelewe kwamba mimi nilikusudia kucheka. Aelewe tu mwenyewe, kama hajaelewa shauri zake. Yeye aelewe kwamba mimi nilikusudia kucheka, kama nimecheka sawa, sijacheka sawa, yeye aelewe, atake sitaki. Nasema kweli au nadanganya ndugu zangu Waislamu? Ukweli ambao mnauona. Wa nahnu sayyadun, na sisi ni wavuvi wa haya mambo ili tupate kuamsha Waislamu. Imekuwa tunakwenda, sikiliza hii muhimu, tunakwenda katika mikutano ya familia kama wanavyoita family gathering. Tunakwenda huko, lakini kila mmoja katika akili yake, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wachache wanakwenda. Kwa nini? Wakati anakwenda utakuta kwanza, wakati anavaa kapiga picha ile viatu na ile nguo na ile nakuja nimevaa hivi, anatuma picha kwanza, nakuja iliyobaki leo piga picha historia ya maisha yako yote, nimeamka hivi, nywele zimekwenda huku, alafu nimeenda nikauchukua ule mswaki nikaushika hivi tak, nikautia dawa hivi tak, nikautupiga hivi chak chak. Piga mapicha shekhe, tuone life yako yote. Mtu anakwenda katika family gathering kama wanavyoita, kwenda huko, akili yake anamwambia nitakwenda huko, tapiga picha zile sambusa, tapiga picha mahanjumati ambayo mimi nimeyapeleka, munafasa, kila mmoja kishapika, tunakuja huko, ona nilichokipika mimi. Sasa ukiona kwamba cha kwako ni duni sana kuliko vya wenzako, sasa bora nisipeleke, nipitie hotelini niende na mimi kilichokuwa kizuri kuliko vyakula, watoto, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana hata baadhi yao wanasema, wallahu ta'ala a'lam, husda zinapatikana katika mitandao hii, kwa sababu leo mtu kaishapiga picha katuma, kaishapiga picha katuma. Husda inapatikana hapo, ndugu zangu Waislamu. Mtume katika hadithi anasema kullu dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema yenye kutokeza aliye bora kuliko wenzake, basi jicho la husda linaweza kumfika. Kullu dhi ni'ma, hapa nakusudia nini? Neema iliyojitokeza, ana kingine kizuri kuliko wenzi wake, basi huyu Yupo karibu sana kuhusudiwa na waliokuwa wana maradhi ya choyo au husda. Kwa hivyo kazi zetu ndugu zangu Waislamu, tumekuwa kila mmoja mwandishi wa habari. Kazi za Waislamu hasa leo, kila mmoja ni mwandishi wa habari mzuri kabisa. Tena leo wallahi ndugu zangu Waislamu, nakwambia hivi tena, ninakwambia na ninakwambia, tembea kila unapokwenda kama vile umetawadha udhu wa sala, unaogopa usitenguke, kwa sababu utapigwa picha, na picha hiyo utaikuta kesho tu watu 40,000 wameshaipata. Fulani tumemkuta kule. Wallahi ndugu zangu Waislamu, bora utembee kama umetawadha udhu wa sala. Nategemea lolote katika wakati wote, utapigwa picha, utakuwa hivi au vile au vile. Tumemkuta fulani anafanya hivi pahala fulani, hata kama subhanallah. Ndio maana anahadithia shekhi mmoja, sikiliza, anasema subhanallah, nimemkuta kijana mdogo sana, niyatoka nyumbani na kwenda muhadhara, na muhadhara ibaki time ndogo sana ili nifike huko. Sasa nikamkuta kijana mtoto mdogo sana anavuta sigara, ana packet mkononi. Kwa hiyo akamnyang'anya paketi la sigara, akaliweka mfukoni bila kuhisi maskini, kwa sababu amekataza ovu katika maovu, ndio maksadi yake. Sasa ya subhanallah, ametoka ndio muhadharani, akasimama kama au amekaa anazungumza kama hivi, mimi niko mbele yenu, akasema jamani, siku hizi simu, ikatoka packet la sigara. Yeye atakutoa mfukoni nini? Simu ya mkononi. Na kukwambia siku ya pili internet ya dunia nzima imejaa shekhe fulani ni mvutaji sigara, anavuta sigara. Ikambidi baada ya kupata habari kama hizo, ndugu zangu Waislamu, aite muhadhara, atangaze nini? Muhadhara, ili ahadithie tu watu lile paketi la sigara lilitoka wapi, kwa sababu watu wengine, mashekhe wengine wamo, anasema msivute sigara, naye ana paketi la Marlboro mfukoni. Anasema mimi sikilizeni maneno yangu, msifate vitendo vyangu. Au ndio aina hii ya mashekhe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikabidi shekhe ajitetee, na hii ndio maana nakwambia siku ya pili tu haujaacha Twitter, sijui YouTube, sijui WhatsApp, sijui leo nakwambia ila umeshafika dunia nzima pale kwa pale, ni sekunde tu. Huwa tuma message kidogo unajibiwa kutoka Holland, sijui kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi, dunia nzima. Sasa turudi ndugu zangu Waislamu, nisipate kutoka katika mada niliyokusudia kufikisha. Imekuwa hata ile kukutana baina ya ndugu, unaona kukutana wewe kukaa pale pana kushughulisha, utafikiri umekalia mkaa wa moto unataka utoke, kwa sababu simu yako inakusubiri. Nitajaza, nitakuta meseji ngapi na kutoka kwa nani na nitawajibu nini. Akili yako imeshughulika na simu, simu, simu. Hata makazini leo tumekuwa wallahi, ndugu zangu Waislamu, tunafanya kazi huko, sijui meseji ya nani na ya nani imeingia huko. Yani subhanallah, ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wadhkur rabbaka fi nafsika. Angalia, wadhkur rabbaka fi nafsika. Tusimame hapa na mtaje na mdhukuru na mkumbuke Allah katika nafsi yako. Tuulize na tuwe wa kweli katika majibu. Waislamu wengi leo katika nyoyo zao zimejaa dhikri ya Allah au dhikri ya WhatsApp. Jibuni. Wallahi ndugu zangu Waislamu, inakurubia kuwa WhatsApp imejaa nyoyo za Waislamu wengi sana. Ina maana imejaa hadi vingine vimekuwa havina nafasi, kwa sababu wewe unalala ile unalala kwanza ipo hapa, jambo lako la mwisho ni WhatsApp na kuamkia ni WhatsApp. Unalala tu, ya habibati, I missed you all over the night.
Yaani wallahi ndugu zangu Waislamu, mme huyu hapa nataka kumwambia my oxygen my honey, leo alikuwa lakum dinukum, eba huko huku utajijuu. Mme amekuwa atajijuu leo na mke amekuwa atajijuu. Lakini ndugu zangu Waislamu, haya ni katika makosa makubwa ambayo hata mapenzi baina ya mtu na mke wake, mapenzi ya mtu na mme wake yamekuwa yana mushkila, kwa sababu katika wakati ule ambao utakiwa ukae na familia yako na watoto wako, ni wakati ule ule una message sio chini ya 30 au 40 au 1000 unatakiwa uzijibu. Wewe unapotea kidogo tu, mimi napenda kuzungumzia ukweli, unapotea kidogo tu unaiweka simu yako pembeni, nasema labda nakwenda kupika, hebu kidogo leo niiweke pembeni kidogo leo, na kidogo yenyewe ni dakika 5 Umeiacha tu, rudi, nakuta ma message yamejaa tele, sijui kwa nani na kwa bibi na kwa shangazi na huyu anafanya hivi, akili yako inakuwa ime juu chini. Ndugu zangu Waislamu, tuache kuitukana zama. Allah anasema katika hadithu qudusi, la tasubbu ad-dahr fa ana ad-dahr au wa ana ad-dahr, msitukane enzi, mimi ndiyo enzi. Msitukane enzi, mimi ndiyo enzi. Kwa hivyo unapotukana enzi, siku au zama unazoishi, hakika yako unamtukana Allah. Una mwenyewe hiyo enzi uliopewa na fursa uliopewa na Allah unaitumiaje? Wewe unaishiaje pamoja na hiyo zama au fursa? Mimi nasema hizi ni fursa anatupa Allah, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kurudi kwake, na sivyo tutazidi kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mara, na tutazidi kuwa mbali tena. Ndugu zangu Waislamu, fa kullu shay'in, kila kitu katika vitu ambavyo alivyoviumba Allah viko vile vile. Ndio maana wakasema maulama, vitu vingi ambavyo vimeweza kufikwa na mikono ya binadamu utakuta vina ikhtilafu ndani yake, lakini vitu ambavyo viko mbali kabisa na kufikwa na mikono ya binadamu utakuta viko safi, viko sawa, viko vile vile. Jua linatoka kila siku mashariki linazama magharibi, mwezi leo unakuta katika sehemu ambazo zimefikwa na mikono ya binadamu kama hii dunia yenyewe, utakuta upepo umechafuka, sijui kuna tabakat ozone, sijui huku kuna petroli sijui imemwagika baharini, samaki na viumbe vya Allah vinakufa. Kwa hivyo binadamu huyu, ndugu zangu Waislamu, atapofika basi utakuta anafikiri saa zingine kwamba anatengeneza, na hakika yake utakuta mara nyingi anaharibu. Kama sio kuharibu ya siku yake, basi utakuta anaharibia generation ambazo zinazokuja. Ndugu zangu Waislamu, watoto wetu, wewe unakumbuka zamani, tukarudi nyuma kidogo, ulivyolelewa wewe, malezi uliyoyapata wewe, je, ni malezi yale ambayo unawapa watoto wako? Da, taban utakuta unasema hapana, yamebadilika sana, siku zimebadilika. Mimi nasema ndugu zangu Waislamu, naam, hatuwezi tukawalea watoto wetu kwa malezi yale yale copy paste kama tulivyolelewa, kwa sababu nasema mazingira.